Cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania. Siku ya leo tukitokea studio, niko naye Kim Magawa na tuko na mgeni anaitwa Samia Sachu. Jina la wanasema jina la biashara anaitwa Sam Vox. Samia, watu ujitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani? Unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa Samir, lakini jina langu najulikana sana ni Sam Vox. Na mimi hapa ndo napenda sana kupiga picha, na sasa hivi ni huu mwaka wa 6 ni tangu nimeanza kupiga picha.
Ilikuwaje ukaanza? Ni kitu ambacho ulikuwa umepanga toka ukiwa mdogo au ilianza tu kutokea? Ni kitu gani ambayo, ni siku gani ambayo unaikumbuka ambayo ilikufanya wewe ukaamua kufanya maamuzi ya kuwa mtu wa kupiga picha?
Ilianza kama hobby, nilipata kamera ya kwanza nilivyokuwa nilianza chuo, hapo nilikuwa na miaka 17. Kwa hiyo picha zangu zilikuwa tu labda na marafiki zangu au nikiona ua zuri au kama ni mawingu, ilikuwa imeanza tu kama hobby, ilikuwa nothing serious.
Na ukisema chuo, ulikuwa unasoma chuo cha picha au chuo kingine? Chuo unakuwa unasomea kitu gani?
Chuo nilikuwa nasomea advertising Malaysia, kwa kulikuwa kuna darasa moja tu la photography ambapo ilikuwa very theory, ambayo hatutoki nje ya darasa, tunakaa tu darasani tunasomea mambo ya photography. Kwa hiyo bado hapo passion ilikuwa bado haijaanza mpaka kufuatilia photography mpaka leo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unavyozungumza umejiajiri ama bado ni kitu ambacho unafanya tu kwa hobby?
Sasa hivi nimejiajiri, kwa hiyo sasa hivi ni full time photography. Yeah.
Na ukisema full time photography unazungumzia kipato kiasi gani labda kwa mwezi?
Oh, kipato kwa sababu ni freelance inakuwa inategemea sana sana, yani kinachopata sana ni kutokana na internet. Kwa hiyo internet inapo upload picha inaweza ikawa imependwa alafu watu wanaweza kanunua. Kwa hiyo inategemea amenunua kwa ajili ya ku advertise au amenunua kwa ajili ya kuonyesha watu. Kwa hiyo bei zinakuwa zinatofautiana. Picha moja inaweza ikawa dola 250 au za advertising zinaweza zikawa dola 500 kwenda juu. Yeah.
Kwa hiyo hela ipo hapo. Sam, watazamaji wangependa kujua kazi zako, labda utuonyeshe kama una picha zozote umeshafanya, tungependa kuona na utuelezee hizi picha ulizozipiga, ulipiga wapi na nini ambacho uko unataka kuwasilisha kwa jamii. Kwa hiyo tuelezee kazi zako unazozifanya kuanzia upigaji picha, kama una video, na utuonyeshe baadhi ya picha.
Kwa mimi hapa my passion ni sana ni documentary photography na storytelling photography. Na project yangu kubwa sana ambayo nilioifanya ambayo imetembea New York, imeenda Jamaica mpaka imefika Nairobi ni kazi niliyopiga South Africa. Kuna sehemu zinaitwa township, ni wanawake ambao wamejenga nyumba zao kutumia ni mbao au vifaa vyote ambavyo vilitupwa. Kwa hiyo wameokota wamejenga nyumba. Sa lengo langu mimi ni kuwa sitaki kuonesha ubaya wa hiyo sehemu kwa sababu imesha watu waandishi habari wengi wameshazitembelea. Mimi nataka nionyeshe tu uzuri wa hiyo sehemu. Kwa hiyo kwenda kuitembelea pale ndo ilichukua kama miezi 6 mpaka kupata picha nzuri na kuwaonyesha watu ambapo yani historia ya hiyo sehemu. Kwa mfano hii hapa picha ya kwanza ya huyu dada. Huyu dada ndio alionipokea mimi na nilikaa naye mwezi wa kwanza. Na ukiangalia hiki ndio chumba chake anakodisha, lakini yote hii amejenga yeye mwenyewe. Ana sehemu yake ya kupika na hivi hapa vyumba mpaka vitanda amejenga yeye mwenyewe. Kwa mimi aim yangu mimi ni kuonesha mazingira anayoishi na vitu anavyovifanya, lakini jinsi zaidi nilivyoingilia katika hii project nikaona nilikuwa naishi hapa chumba.
Kwa ulikuwa unaishi hapa? Na ni miezi 6. Kwa nini umekaa muda mrefu kiasi hicho?
Kwa hiyo kazi yangu, picha yangu hapana.
Kwa hiyo picha moja au picha mbili na kufanya unatafuta
Kwa hiyo hii project kuianza ilikuwa Sikuenda na kamera au sikuenda kama mimi mpiga picha. Nilienda tu kujitambulisha mimi ni mtu fulani na nataka nifanye kazi fulani fulani na fulani. Kwa sababu kuzipata hizi picha nilikuwa sitaki ziwe nimezilazimisha, sitaki ionekane forced sana au nimewaingilia katika, nitaka wasahau kabisa kama mi nipo na kamera iko pale. Kwa hiyo picha zote au story zote nilizozipata walishasahau kama mimi ni mpiga picha au mimi ni mwandishi wa habari au waliniona tu kama mimi rafiki huyo amekuja tena kuongea na sisi. Kwa hiyo story unazozipata hapo inakuwa tofauti na ukienda tu siku ya kwanza na kamera yako kujionyesha, utakuwa nakupa story tofauti. Kwa hiyo ndio maana imechukua muda mrefu sana kupiga hizo picha.
Story tofauti. Na wakati unapiga hizi picha ulikuwa nini kwa kinakujia kichwani?
Kama hiyo.
Unacho hapa kama hivi unataka kuwakilisha nini kwa mtu mwenye picha kama hii, anaiona hii picha? Ujumbe wako upi hapa?
Sasa ya ujumbe nilikuwa nataka nionyeshe, kwa sababu watu wengi sana hawajaona ndani ya hiyo nyumba. Wameona tu picha za nje, mazingira mabaya, kipindi cha baridi.
Hapa township ni zile nyumba zinajengwa nyingi nyingi, zimejengwa na maboksi, haziko katika mipango mizuri, si ndio?
Ehe, nyingi zimebanana banana, ehe, ndio hizo, lakini wanakuwa na wanatabu sana, hawana maji au wanakuwa kipindi cha baridi wanakuwa na nani, wanateseka sana. Kwa hiyo sasa waandishi wa habari wakija hawaingiagi ndani ya nyumba, wanaishia nje tu kuonesha mazingira ni mabaya, ambapo sawa na respect kwamba waje watu waone mazingira mabaya, lakini mimi aim yangu ya hii project ni kuonesha tu maisha yao ya ndani na vitu ambavyo wenyewe ambavyo wanavipenda. Kwa mfano hii hapa picha, huyu dada kila kitu kuanzia ukuta, rangi zote amechagua yeye na ameipaka rangi yeye mwenyewe. Kwa hiyo na mpaka ukiangalia foronya zake na shuka zake anazitengeneza yeye mwenyewe, na yeye dream yake ni kuwa fashion designer. Kwa hiyo sasa ukija kwenye nyumba au ukimhoji hivi hivi, hiyo story unakuwa huipati, hujui yani mtu ambition zake ni nini. Kwa hiyo inakuwa tofauti kidogo, ndio maana ilichukua muda mrefu sana.
Labda nikuulize kwa nini South Africa na sio Tanzania?
Wakati huo nilikuwa nasoma nani South Africa, nikatumia hicho kipindi, nilisoma mwaka mmoja photography, nikatumia hicho kipindi baada ya kukaa tu darasani nitoke nje na niuelewe watu wa South Africa, kazi zao na maisha yao.
Na kazi zako ambazo unazifanya Sam, labda uambie watazamaji, ukiambiwa uziweke kwenye makundi, groupings, ziko katika makundi mangapi?
Kazi sana ninazozifanya mimi ni documentary na storytelling. Kwa hiyo hiyo ndio main passion yangu.
Ukisema storytelling una maana gani?
Storytelling ni picha za kila siku.
Kama hivi.
Kila siku yani ukimkutana tuseme na dereva taxi au dereva wa bajaji, ukaongea naye tu story ya kawaida, alafu hiyo picha nitayoipata hapo na hiyo story ambayo nitaiandika chini ndio nimejulikana sana na hiyo storytelling. Kwa hiyo everyday moments ukikutana na mtu yoyote, yani sio kama hawa au sio project ambayo ni refu, ni watu ambao unakutana nao kila siku, kuongea nao, kuwahoji.
Na unaziweka wapi?
Zote hizo zinakuwa kwenye Instagram yangu. Yeah.
Tuendelee tuangalie picha.
Okay.
Kwa hiyo hizi picha sasa unaziita ni storytelling au ni documentary?
Hii kwa sababu ilichukua muda mrefu ni documentary, kwa sababu ni series, kwa sababu hizi picha nilizozionyesha hapa ni tatu tu, lakini zinaendelea na wanawake wengine ambao wanaishi humu. Kwa hiyo ni documentary, ni series.
Kitu gani ambacho umejifunza ambacho unadhani hautaka ukisahau kwa kukaa miezi 6 na watu ambao sio jamii yako, ni wa Afrika lakini sio wa Tanzania, wana utamaduni tofauti?
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulijifunza?
Kitu cha muhimu sana ambapo nilijifunza, maanake hiyo sehemu sio mtu yoyote ambaye unaweza ukaenda ukakaribishwa tu kwa uzuri, lakini nilivyoenda pale nimekaribishwa vizuri, wamenipa sehemu ya kukaa, na kwa sababu wote hao sio ni maskini ambapo kazi, yani maisha yao ni ya taabu kweli, lakini kama huyu hapa mama alitupikia chakula tukakaa, hata kama hana chakula cha kutosha, lakini alijitolea kutupikia chakula. Kwa hiyo hiyo siwezi nikasahau.
Hebu tuendelee tuonyeshe, waonyeshe watazamaji picha mbalimbali ambazo umepiga.
Yeah. Inayofuata ni project ambayo nimefanya hapa nani Tanzania. Tulianzia Malawi kuja huku Tanzania tukaingilia Mbeya. Kwa hiyo hii project ilikuwa kutembelea shule na kuonesha elimu na wanafunzi wa Tanzania. Kwa hiyo Kwa mfano hii hapa picha ni huyu hapa anaitwa nani Furaha, anasoma Malesela na ni shule ya msingi ambayo iko Kilombero. Yeah. Tulivyotembelea hapa tukaongea na mwalimu mkuu, huyo mwalimu mkuu anaitwa Dennis. Dennis ni mgeni katika hiyo shule na tukamuuliza tatizo gani ambapo unalo hapo shuleni ambapo linasumbua sana sasa hivi. Na alivyotueleza story yake ndo mpaka sisi mpaka leo hizi picha ndo zimejulikana sana, ni kwamba story ya huyo Dennis aliitwa kwa sababu wanafunzi na wazazi walipanda juu kwa sababu matokeo yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo Dennis kazi yake ni kutafuta hilo chanzo, kwa nini wanafunzi wanafeli au kwa nini hawafanyi vizuri darasani na nini. Katika kazi zake ndo akaja akajua kwamba hao wanafunzi wanakaa mbali sana. Kwa hiyo wenyewe bado kukaa darasani na kusoma wanakuwa wanawazia atalala wapi leo, atafikaje nyumbani au atakula wapi. Kwa hiyo inakuwa inamsumbua katika darasani. Kwa hiyo Dennis akajitolea kwa sababu wanafunzi wengi waliondoka kwa sababu matokeo yalikuwa sio mazuri, madarasa mengine yakawa yameachiwa open, hamna wanafunzi. Kwa hiyo Dennis akageuza hayo madarasa kuwa kama dormitory, wanafunzi wao wanalala pale. Kwa hiyo sasa ameanza kuwajengea vitanda, kuna magodoro na anawalisha. Kwa hiyo mpaka leo hii matokeo ndio yanazidi kuimprove. Kwa ameanza nao kama wa form 1, kwa anawatunza sana form 1 ili wawe wasahau matatizo yote, kama atarudi vipi nyumbani au atakula nini. Na katika hizi project kulikuwa na exhibition ambapo tunaonesha wanafunzi picha tulizopiga mbalimbali, labda ni Africa au India au South Africa. Kwa hiyo kuonesha picha wanafunzi wanakuwa na engage sana na hizo picha, wanaona wanafunzi wenzao shule zingine, lakini wanakuwa na ile engagement interest kubwa sana ya nani na hizo picha. Kwa hiyo kwa vizuri sana kuonesha picha na kuelimisha au kuonesha wanafunzi wa nchi tofauti.
Kwa shule nyingine.
Yeah.
Na picha kama hizi unakuwa unawasaidiaje sasa kama hivi unazipeleka labda kwenye mitandao, unaonyesha watu kwamba kuna shida hizi na hizi, watu wanaotazama wanaonyesha kuvutiwa au kutaka kusaidia jamii kama hizi?
Yeah. Like, tulivyoingia kwenye hii project tulikuwa hatujui kama tutaweza kuwasaidia watu au hatutaweza, na mpaka leo bado tunajadili na timu yangu vipi tutaweza kuwasaidia. Lakini main project yani tulivyoingia ni kuonesha elimu hapa Tanzania, matatizo yake na hata na improvement zake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa main project yetu. Hii hapa ni picha ya Karim. Hapa ilikuwa Sisimba ambayo iko Mbeya. Karim hapa wakati nampiga picha nilikuwa naongea naye Kiswahili. Akakataa kuongea na mimi Kiswahili, akawa anajibu in English. Na ni shule yeah, sasa marafiki zake nyuma wote walikuwa wanamcheka. Wanamcheka anajibu English, lakini yeye alikataa kabisa kuongea Kiswahili, yeye anataka kuongea English na anataka awe pilot.
Kiswahili.
Lakini sasa kwa sababu yeye alijitolea hivyo kuongea English, wanafunzi wengine wote wa darasani nilivyohoji wote wanao wakaanza kuongea English. Kwa hiyo kuonesha tu kwa sababu ya mtu mmoja kuongea English na wote hao, yeah, anaweza kuwa influence hata kama walivyomcheka, lakini bado wote wakaja tulivyowahoji wakawa wanaongea in English.
Ameweza kuwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu
Okay, that's good.
yeah.
Lakini hizi picha unakuwa unawatumia, unaomba ruhusa kwa kutumia picha za watoto?
Hizi picha tuliomba ruhusa kwa walimu na nani mwalimu mkuu. Sana sana tulivyopata tatizo ni ukienda shule ya serikali ambapo ndio sio rahisi sana kuingia na kupiga picha. Lakini tulivyoeleza aim yetu sisi ni kufanya nini na kuonesha watu wa nje kwamba hii ndio Tanzania yetu. Kwa hiyo walikubaliana na sisi, wakaona kweli there's no reason kukataa. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo
Okay. Oh, hapa wapi?
hii ni Zanzibar, Stone Town. Wakati hao watoto walikuwa wanapanda katika ukuta ili waruke ndani ya maji. Yeah.
Ah, okay.
Kwa hiyo another project ukiachana na hiyo ya shule na ukiachana na documentary series ambayo I'm very passionate about ni Everyday Africa. Everyday Africa ni nani, iko Instagram na iko Facebook.
Ilianzishwa mwaka 2012. Kwa hiyo Everyday Africa ni yani ilivyoanzishwa ni kupigania stereotype ambazo zinaonyesha Afrika ilivyo. Kwa mfano media za nje wanaonyesha tu Afrika ni sehemu ya maskini, sehemu ya njaa, ni vita tu. Kwa hiyo sisi hiyo kuanzisha Everyday Africa ni kuonyesha kwamba hii ndio Afrika tunayojua sisi, au hii ndio Tanzania tunayojua sisi, sio media za nje. Kwa hiyo ilianza kama movement na sasa hivi ina karibu 280,000 followers Instagram peke yake.
Kwa hiyo mnaongelea tu mambo ya jamii za Kiafrika kwa kutumia picha.
Kwa hiyo kwa Everyday Africa yani tunaonyesha tu picha. Kwa sasa hivi kuna wapiga picha karibu 100, yani kila nchi ya Afrika. Kwa hiyo wenyewe wanaonyesha tu story zao, au kama ni picha ya mtu anatembea au anapanda basi, ili kuvunja tu ile stereotype kwamba hapa Afrika hamna maendeleo au ni nchi ya maskini, watu hawaishi kwa furaha, kuna vita. Kwa hiyo tulivyoanza kuonyesha hizi picha watu wakawa wanashangaa, wanasema hivi kweli Afrika? Hawaamini watu ambao hawajawahi kufika Afrika. Na kuna semina ambazo tulienda tuka Skype na watu ambao hawajawahi kufika Afrika. Tukauliza kitu gani cha kwanza kinaingia akilini mwako ukisikia neno Afrika? Wanasema njaa, vita, maskini, magonjwa. Kwa hiyo ndio hicho chanzo cha kuanzisha Everyday Africa, na mpaka leo imepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo picha za vitu tofauti tofauti au sehemu tofauti tofauti mpaka leo watu wanashangaa, na ukisoma comments wanasema kweli kuna sehemu nzuri hata kuliko Ulaya, wanashangaa hii kweli ni Afrika. Kwa hiyo inakuwa,
Mpenzi mtazamaji, tuko naye Samia Sachu, anajulikana kama Sam Vox, anazungumzia suala zima la usemaji au uwasilishaji mambo mbalimbali kupitia picha. Usiondoke, tunakwenda break. Tukirudi tutamsikia, atatueleza changamoto, tutaendelea kutazama picha, nini ujumbe wake kwa vijana wanaotumia mitandao vibaya, na je, anawaambia nini wale ambao wanataka kusomea photography kama yeye. Mpenzi mtazamaji, usiondoke.
Kwangua ushinde!
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Mtazamaji, tuko naye Sam Vox, mmoja wa vijana wa Kitanzania ambao ni wapiga picha, wamekuwa wakielezea nchi, wakiitangaza nchi kwa kutumia picha mbalimbali. Na tunataka tujue anazungumziaje suala zima la ujaji wa simu, simu ambazo zina kamera. Watu wengi wanasema kwa nini tutafute professional photographer sasa hivi wakati simu yangu ina kamera? Hili analizungumziaje? Na je, anatumia simu katika kupiga picha zake? Na ni wakati gani anatumia picha professional photography? Atuambie Sam.
kwa hiyo kama turudi tena kama Everyday Africa ilivyoanzishwa ni unatumia simu yako tu, ndio maana tulitaka watu wengi wawe wana contribute.
Kwa mtu yote anaweza akaeka akatuma picha.
Mtu yoyote anaweza akapiga picha na simu yake akatag Everyday Africa, kama ni nzuri tunaishare. Lakini tulivyoanzisha ni kuwa picha zote ziwe zinatumia na simu. Na kwa nini tunatumia simu? Kwa sababu kila mtu ana simu mkononi au ana simu mfukoni. Kwa hiyo inakuwa na simu yako ina kamera. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuonesha kwamba hii ndio Afrika yako, unatoa tu simu yako unapiga. Hamna haja ya kununua kamera au, kwa hiyo hapo unakuwa hauna excuse kwa nini hujapiga picha au. Kwa hiyo ina encourage watu wengi zaidi wawe wanatumia kamera zao baada ya kupiga selfie au kupiga picha zingine, unakuwa unaonesha nchi yako. Yeah.
Na kwenye professional photography sasa, muda gani unaotumia kamera ambazo
Kamera, yeah, kamera natumia sana sana.
zile kubwa zile zenyewe wanasema za kimataifa za kupiga picha, professional cameras?
Kwa hiyo professional camera, yeah, nakuwa natumia kama ni ya client ambayo analipwa, kwa hiyo siwezi nikatumia simu. Kama ni project kubwa kama hizi documentary series na nini, ndo natumia kamera kubwa. Lakini sana sana kama ni Everyday Africa, kama nina simu mfukoni natumia tu simu. Ndio maana tuna encourage watu wengi sana wa join, utumie simu yako kuonyesha Tanzania unayoijua wewe. Yeah.
Kwa hiyo kwenye swala zima la kama ndio umesema mambo ya fashion, mambo ya creativity, ndio unaweza kupiga picha za,
Yeah, hizo ndo natumia picha, natumia kamera, professional camera.
unaweza ukatuonyesha professional. Kwa hiyo hii ni professional simu.
Hii hapa nilitumia kamera ndogo ambayo Huwezi ukasema ni professional, lakini ni ndogo sana.
Na hii picha hapa inasema nini?
Hii picha nilikuwa natembea Oyster Bay, nikamwona anacheza mpira. Alivyoniona na kamera, akasema subiri unipige picha, nataka kuonesha danadana. Ndio hapo nikampiga picha. Ndio mpaka leo nimeiweka Everyday Africa, afu watu wengi sana wameipenda. Kwa hiyo inaonyesha tu everyday life in Tanzania. Kwa hiyo watu wanapenda sana kuona picha ambazo sio mbaya au haihusiani na mambo ya vita au magonjwa, yani ni everyday life ya mtu wa Tanzania au Afrika. Kuonesha tu ile hii hapa ndio nchi ambayo tunaijua sisi. Yeah.
Tuangalie picha nyingine.
Kwa mfano hii hapa picha, hii ni Dar es Salaam.
Hapa wapi?
Kwa hiyo ukionyesha picha kama hii Everyday Africa, watu wanashangaa, hawajui kama kuna magorofa. Watu wengine hawajui kabisa, wanajua kuna.
Are you serious kweli kwa mwaka huu bado dunia haijui Tanzania, haijui nchi zilivyo?
Sisi tulishangaa sana tulivyoenda hiyo seminar ambapo tukauliza maswali. Na ukionyesha picha kama hii wanashangaa kweli, hii mwaka huu 2016 watu bado wanafikiri kama sisi tuko nyuma, tunaishi kwenye nyumba za makuti makuti au hivyo, hamna magorofa.
Zile ndo zilizokuwa zinatangazwa sana.
Hizo ndio zinaonyeshwa sana na media ya nje. Kwa hiyo magorofa mengi kama hii city ambayo hizi picha hawazionyeshi sana. Kwa hiyo ukipost picha kama hiyo Everyday Africa, watu wanashangaa, wanasema hivi kweli Africa au hii kweli Tanzania, wanakuwa hawajui kabisa. Kwa hiyo Everyday Africa ndio tangia hapo ni tunatumia kuielimisha yani dunia nzima, hii ndio Afrika yetu ambayo tunajua sisi, sio ambayo wanaijua nani watu wa nje.
Wow. Hongera sana. Labda tuambie wakati unapiga hizi picha, safari zako, umeongelea South Africa, umeongelea mikoani, na vile vile unapiga watu binadamu ambao saa nyingine wanasema sitaki picha, mwingine anasema nataka picha.
Yeah.
Hebu tuambie changamoto ambazo unakutana nazo katika kutafuta picha na katika kuiletea habari dunia au Afrika, unavyokuwa katika kazi zako za kawaida, changamoto kubwa unazokutana nazo.
Changamoto kubwa naweza nikasema labda hapa Tanzania sana sana, ukitaka kumpiga picha mtu au ukivuta tu kamera yako nje, wanaweza wakaziba au wakaanza wakakutukana au wanaweza kusema unaenda kumuuza. Sasa hilo ndio changamoto kubwa, kwa sababu wenyewe wanafikiri hiyo picha unaenda kupiga alafu unamuuza yeye, sio kama unauza hiyo picha. Yani yeye watu wanavyosema kama kuna huyo mtu nataka nimpige picha, nikamuuliza siwezi nikakuuza, nitakuuza vipi? Anasema hapana, nyie mnakuja mnatupiga sisi picha afu mnatuuza huko. Kwa hiyo sisi huko tumeshauzwa huko Marekani. Kwa hiyo anafikiri yeye kama binadamu kaishauzwa, yani kuna mtu mwingine anamiliki. Sio, kwa hiyo anakuwa na ile stereotype mbaya ambayo yeye anajua ameuzwa.
Okay.
Kwa hiyo mpaka ukae uongee nao, ndio maana mimi picha moja inaweza ikachukua muda. Ndio maana sehemu ukitaka kwenda unatakiwa unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Wanakuzoea kwanza.
Wanakuzoea kwanza, kwa hiyo wakishafika pale wameshakugundua, wewe ni mtu fulani. Kwa hiyo saa zingine wanaweza kupause kabisa kwa ajili ya picha.
Tuonyeshe watu picha ambayo ni your best, your best, your favorite ambayo unaipenda, yani kati ya picha ulizopiga ambazo yani ukiamka asubuhi angalau unaitazama kwa siku mara moja.
Best picture siwezi, yani inakuwa vigumu sana kuichagua, lakini sema hii hapa ndo nilipiga, nimeipenda sana.
Kwa nini?
Kwa sababu tu kuonesha kwamba Afrika sio, yani Afrika na nchi zingine ni sawa, yani kama hao wanavyocheza hiyo kamba. Ukienda Amerika utakuta wanafunzi shuleni wanacheza hivyo hivyo, wanaruka kamba. Ukienda sijui Europe unakuta hivyo hivyo wanaruka kamba. Kwa hiyo picha inaweza ikawa ina nguvu sana kuonesha hata kama tuko sehemu tofauti mbalimbali, lakini sisi ni tuna hiyo hiyo michezo ya shuleni, tuna nani, mila zetu na desturi zinaweza zikatofautiana, lakini bado tunakuwa tunacheza michezo hiyo hiyo mimoja shuleni. Kwa hiyo inakuwa, yeah, inaleta nani nzuri.
Kuna watu tu ambao wamewasiliana na wewe kama tuseme National Geographic ambao wananunuaga picha, wananunua documentaries. Kuna makampuni yote makubwa ya kimataifa ambayo yamewasiliana na wewe?
Makampuni makubwa sana sana ni Getty Images ambao ndo walinialika kujoin kama contributor, na IM, na wametualika na walitusaidia sana kuchangisha hela na kutembea mikoani kupiga picha.
Yeah, kwa hiyo hizi picha kila zinavyoenda nje na kila tunavyoelimisha watu, waandishi wa habari wa nje wanakuwa na show interest kweli, kwa sababu watu wana demand more pictures, wanataka waone more of Africa. Kwa mfano African print kitenge, it's very famous, yani inajulikana kila sehemu yani America or Europe or everywhere. Na chanzo kikubwa sana ni social media. Watu wana share pictures. Hiki ni kitambaa chetu cha hapa Tanzania, hiki ni kitenge. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapenda hiyo, ndio maana imekuwa famous sana kwa sababu tu ya kushare pictures online.
Umeongelea mitandao, nini ujumbe wako kwa vijana wanaotumia mitandao kinyume, badala ya kutafuta biashara wanatumia mitandao, labda saa ingine wanaweka picha ambazo hazifai, picha ambazo huwezi hazitizamiki, saa ingine wanatumia mitandao kudhihaki watu wengine. Hili unalizungumziaje wakati wewe unatumia mtandao kutafuta pesa na umejiajiri?
Yani nita encourage sana watu, especially our generation, wawe wanatumia sana simu zao. Hata kama huna kamera, usione kama ngojea mpaka nikinunua kamera ndo nitaanza kupiga picha. Anza tu na simu yako. Kuna watu, kuna National Geographic photographers, kuna wengi ambao wanatumia simu tu sasa hivi. Kwa hiyo simu za sasa hivi zina kamera nzuri tu, unaweza ukapiga picha ukashare Instagram, yani kuonesha tu hii jamani, hii ndio Tanzania ninayojua mimi, au hii ndio Afrika yetu. Yani baada ya ndio ni vizuri kutumia simu kuonesha nani Afrika unayojua wewe.
Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Nitarudi kwa Sam atutajie namba zake za simu na tovuti yake na Instagram, lakini tuhamishie mazungumzo haya katika mitandao kama wanavyoita. Na twende kwenye mtandao wa Mimi na Tanzania, www.miminatanzania.com. Tuandikie chochote kile ambacho unataka kujua zaidi cha Sam. Kama wewe ni mpiga picha unataka kutuma picha zako, kushare picha zako, tutaziweka picha zako katika website yetu na tutamtumia Sam. Lakini kikubwa zaidi, tuandikie chochote ambacho unadhani tunatakiwa tukijue. Uliza swali katika Hoyce Temu, Instagram yangu ya Hoyce Temu, na tutakujibu. Sam, taja namba zako za simu wakati wa watazamaji, tutafunga kipindi. Namba zako za simu, tovuti.
Ujumbe wangu wote unapatikana katika website yangu ambayo ni www.semvox.co na Instagram yangu ambayo ni sem.vox. Vox.
Miaka 10 unadhani utakuwa wapi?
Miaka 10 bado siwezi nikatajiria, lakini nitapenda niwe Afrika kwa sababu napapenda sana na kuonesha nchi yangu Tanzania ndio imenifanya nigundulike sehemu zingine zote, kwa hiyo nitakuwepo hapa hapa Tanzania.
Kila la heri. Nchi yangu Tanzania, naipenda nchi yangu. Basi ni maneno ya kijana Sam Vox, mmoja ya vijana machachari katika upigaji picha anayejulikana sana sio Tanzania tu lakini nje ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikitokea studio siku ya leo na kuaga, naitwa Hoyce Temu, nilikuwa naye Kim Magawa, nasema jioni njema.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.